اللي صار يا حاج؟ ايش اللي صار؟
Wanaloweza kulifanya. Sasa hapa kuna tambihi kubwa. Tarehe 11 ya mwezi huu wa 11 mwaka huu wa 2023 patatolewa tena hotuba na Sayyid Hassan Nasrullah. Inavyosemekana hotuba hii itakuwa na mwelekeo mwingine tofauti. Hatujui nini kitakachosemwa. Tunachosema, tunamuomba Mwenyezi Mungu alete nusra, watu wenye akili watanabahi, wafikirie, wasije wakapigia debe vita, kwa sababu vita si lele mama. Na ndio katika swala hili basi tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alete hikma na busara kwa viongozi wapate kusimamisha vita hivi, kwa sababu yatakayoweza kutokea baada ya hapo ni makubwa zaidi kuliko haya ambayo tunayoyaona sasa hivi. Suluhu ni nini na nini wajibu wetu sisi? Bila shaka suluhu si vita. Inashangaza kwamba viongozi waliokuwepo sasa hivi katika serikali ya Israeli wao wanasema tu sisi tutapigana vita mpaka tuwamalize. Alikuwepo jenerali wa Kichina anayejulikana kama Sun Tzu. Huyu ameandika kitabu au kimeandikwa kwa kusemwa yeye ndio alokuwa muasisi wa fikra hizi, kinaitwa The Art of War, mbinu za kivita. Majenerali wa kivita au majenerali katika majeshi, kitabu hiki wanakijua. Vile vile watu wanaofanya masuala ya uongozi, idara, kitabu hicho wanakijua. Sun Tzu anasema suluhisho kubwa zaidi la vita visipatikane ni kutokupigana. Ili papatikane amani ni lazima pasiwe na vita, zitumike njia na mbinu mbalimbali za kufanya vita visipiganwe. Pakipiganwa vita, na haya sisi sote tunajua, watakufa watu, miji itaharibiwa, hapatapatikana amani, uchumi utaharibika, mali zitaingia, hasara itaingia kwenye mali na maisha yatakuwa ghali. Haya yote sijui kwa nini hawayatazami hawa viongozi wanaopigia kelele vita viendelee. Ufumbuzi pekee utakaoleta amani katika eneo la Gaza, Mashariki ya Kati, ni kutumiwa mbinu za kisiasa na kidiplomasia ili papatikane amani. Miaka 70 ya vita haijaleta salama katika eneo hili tunalolizungumza. Tangu kukaliwa mpaka sasa miaka 70, serikali ya Israeli ikiwa mapambanoni kwa sababu ya baadhi ya mambo kutokuzingatiwa, na hasa dhuluma wanazofanyiwa Waisraeli, wa Palestina, dhuluma wanazofanyiwa wa Palestina na kukandamizwa na kuonewa na kuhamishwa katika ardhi zao. Hili ni kubwa.